Haya, ongea sasa.
Niongee?
Eh,
Mimi naitwa Nyambari Satulo. Kwa hiyo ndio malalamiko yetu ndio hayo. Kwa hiyo ng'ombe zetu tunaona zinateketea. Waswahili hawa wanatunyanyasa, sehemu ya kufugia mali hamna, watu tunapigana na wakulima, hawajatenga sehemu ya wafugaji. Sasa ng'ombe sasa hivi zinahangaika, zimeisha. Makupe, madawa kila siku tunanunua mnadani, lakini tunaoshea tunashindwa, hazifi. Sasa sijui nyinyi ndio wataalamu, ndio mnakuja kuipima hayo makupe, muangalie dawa ambayo wanaiweza. Mpaka sasa hivi sijui mapafu, ng'ombe zingine unaona ng'ombe anaharisha zingine damu, sijui mapafu ingine, kati ya maganda ya za miti majani zimeisha.
Majina mawili ya nani?
Ya kwako. Haya, twende.
Mimi naitwa Esther Leuda, nakaa kitongoji cha Sutkona. Swali ambayo ninayo hapa ni mifugo zinaisha. Serikali inatufanyanga inataka kupiga chapa, sijui watapiga chapa kwa ajili gani? Ng'ombe zenyewe zinaisha, wanapiga nini? Nyama mapafu, sijui kama njaa, hatujui kama nini. Tunaona ng'ombe tu zinaweza kuteketea kwenye mji. Yaani tumebaki sasa tumekaa kaa tu kama tunaishishi kama ngedere. Kwa hiyo ndio mimi jambo ambalo nataka kuambia, swali ndio nataka nikupea hapa sasa hivi. Hata na sawa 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 na wewe ukiamuka ukienda kuangalia mfugo utashangaa kitu ambayo wanaigombania kupiga chapa. Watapiga chapa nini wakati ng'ombe zimeisha? Na kila siku wanalalamika tu. Kama sasa kidogo solo kule watu wamefungwa wako ndani. Shule ya chapa hiyo. Kwenda kuangalia ng'ombe yenyewe wanataka kupiga chapa, ng'ombe zinaisha. Sijui kama njaa au homa au haya ambaye maana nini kanyele jina mahera makupe.
Makupe.
Ukiangalia ndama zote ziko hivi. Hatuelewi kama nini. Kila dawa ukichoma ukimwagilia haiponi. Sasa ndio nyinyi serikali ndio mnajua nini kuangalia haya manani ya ng'ombe yote haya.
Kuhusu maziwa
Maziwa yenyewe sasa hatukamui. Ukikamua maziwa ukitaka kunywa unaogopa. Kila muda ng'ombe inakufa. Ukichinja maji yanatoka mwilini. Sisi tunapoona labda tunasema njaa au labda ni homa. Sijui mapafu hayo au kuna homa nyingine imechangia, hatuelewi. Sasa ndio nyinyi wajanja muangalie. Ng'ombe yenyewe ikifa hapa tunaangalia tunaitupa. Na sisi kimila yetu kama ng'ombe ikifa kula tu, hatutupi hata nini. Ngozi yenyewe tunayanika, tunailalia kama nani, kama kitanda. Lakini haya sasa yote tumeshaogopa kwa kitendo ambayo ng'ombe, kwa hali ya ng'ombe sasa hivi inapokwenda.
naiambiaje serikali?
Tuna kile tukililia tukasema uangalie ng'ombe zetu kama hivi. Yenyewe serikali wenyewe wanasema sisi tunapiga chapa tu. Hawatuelewi. Yaani kesho kutwa tutataka tukasikilize tena. Juzi jana tumeenda hapa nani, Chalinze. Kile tukwambia anasema njoni Ijumaa tuwaje tupe jibu moja. Mara nyingine wanaambia ng'ombe wanataka waweke wampe nani kidonge kama mtu asizae. Izae ndama tano tu. Wewe uliwahi kuona hiyo? Mimi sasa nikwambia punguza magari yako utanielewa? Au punguza lami hii ambayo unaipanua utanielewa? Sio niambie mimi kama mjinga. Sasa nyinyi mnataka, sisi mnataka kutuonea. Mnatuonea kwa ajili gani? Ndio sasa kilio. Majina mawili ya nani?
Ya kwako. Haya, twende.
Mimi naitwa Esther Leuda. Nakaa kitongoji cha Sutkona. Swali ambayo ninayo hapa ni mifugo zinaisha. Serikali inatufanyanga inataka kupiga chapa, sijui watapiga chapa kwa ajili gani? Ng'ombe zenyewe zinaisha, wanapiga nini? Nyama mapafu, sijui kama njaa, hatujui kama nini. Tunaona ng'ombe tu zinaweza kuteketea kwenye mji. Yaani tumebaki sasa tumekaa kaa tu kama tunaishishi kama ngedere. Kwa hiyo ndio mimi jambo ambalo nataka kuambia, swali ndio nataka nikupea hapa sasa hivi. Hata na sawa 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 na wewe ukiamuka ukienda kuangalia mfugo utashangaa kitu ambayo wanaigombania kupiga chapa. Watapiga chapa nini wakati ng'ombe zimeisha? Na kila siku wanalalamika tu. Kama sasa kidogo solo kule watu wamefungwa wako ndani. Shule ya chapa hiyo. Kwenda kuangalia ng'ombe yenyewe wanataka kupiga chapa, ng'ombe zinaisha. Sijui kama njaa au homa au haya ambaye maana nini kanyele jina mahera makupe.
Makupe.
Ukiangalia ndama zote ziko hivi.
Hatuelewi kama nini.
Nemekweniŋ
Kila dawa ukichoma ukimwagilia haiponi. Sasa ndio nyinyi serikali ndio mnajua nini kuangalia hayo manani ya ng'ombe yote hayo.
Kuhusu maziwa
Maziwa yenyewe sasa hatukamui. Ukikamua maziwa ukitaka kunywa unaogopa. Kila muda ng'ombe inakufa. Ukichinja maji yanatoka mwilini. Sisi tunapoona labda tunasema njaa au labda ni homa. Sijui mapafu hayo au kuna homa nyingine imechangia, hatuelewi. Sasa ndio nyinyi wajanja muangalie. Ng'ombe yenyewe ikifa hapa tunaangalia tunaitupa. Na sisi kimila yetu kama ng'ombe ikifa kula tu, hatutupi hata nini. Ngozi yenyewe tunayanika, tunailalia kama nani, kama kitanda. Lakini haya sasa yote tumeshaogopa kwa kitendo ambayo ng'ombe, kwa hali ya ng'ombe sasa hivi inapokwenda.
unaiambiaje serikali?
Tuna kile tukililia tukasema uangalie ng'ombe zetu kama hivi. Yenyewe serikali wenyewe wanasema sisi tunapiga chapa tu. Hawatuelewi. Yaani kesho kutwa tutataka tukasikilize tena. Juzi jana tumeenda hapa nani, Chalinze. Kile tukwambia anasema njoni Ijumaa tuwaje tupe jibu moja. Mara nyingine wanaambia ng'ombe wanataka waweke wampe nani kidonge kama mtu asizae. Izae ndama tano tu. Wewe uliwahi kuona hiyo? Mimi sasa nikwambia punguza magari yako utanielewa? Au punguza lami hii ambayo unaipanua utanielewa? Sio niambie mimi kama mjinga. Sasa nyinyi mnataka, sisi mnataka kutuonea. Mnatuonea kwa ajili gani? Ndio sasa kilio.
Walisema labda ng'ombe wana ugonjwa wa moyo wa maji maji ya njano.
Maji.
Nawambia sasa tiba, sema kuna dawa nitakuletea. Kwenda akaenda kukosa ile dawa, kakosa, ikawa hamna.
Kaikosa.
Angeenda Kariakoo angeipata. Lakini nare nkinjie nauni kiriamari tene sii abori
Lakini itakuwa na bei.
Haya, mechinoto doi.
Nare nikiriamari Kariakoo ake.